Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo Mpenja TV tumetembelea maeneo ya Sinza Waitini na tumekuja kuzungumza na mmoja kati ya washabiki wa soka hapa nchini Tanzania, na si mwingine ni Jimmy Manzaka, ni shabiki wa Yanga Sports Club. Tuna vitu vingi tunataka kuzungumza naye Jimmy, lakini pia hapa tumemkuta yuko na rafiki zake, tutapiga nao story wote swala zima la soka. Ikiwa Yanga Sports Club tunaona mambo ambayo wanayafanya sasa hivi, kwa miaka 4 mfululizo walikosa ubingwa wa ligi kuu na sasa hivi tunaona moto ambao wanauwasha katika ligi kuu ya NBC. Jimmy akiwa yeye mwenyewe anakuambia yeye ni mfalme wa rumba. Yeye ni mwanamuziki lakini amejikita kushabikia Yanga Sports Club. Kwa nini? Kuna timu nyingi sana hapa nchini Tanzania. Kwa nini amechagua Yanga Sports Club? Jimmy, mambo vipi?
Poa sana Jenny.
Uko vizuri?
Calme calme toujours.
Hiyo kalme kalme ni nini mwenzangu? Mbona nichanganya leo hapa?
Yaani nakwambia fresh fresh. Wewe mwenyewe ulisema tayari unaongea na DRC. DRC wazalendo.
Ah, DRC wazalendo. DRC Jimmy kule wanatokea kwa wapi?
Na mimi natokea mkoa wa Sud Kivu, Bukavu. Yeah.
Ambao sifa yake kubwa huko ni nini?
Sifa yake kubwa ni dhahabu, chakula, na watu wenye elimu sana, wajanja sana yani.
Kumbe.
Yeah.
Kwa kumbe kuna sehemu ambazo huko unakuta kuna watu ambao wamesoma sana na kuna maeneo ukienda watu ambao wa kawaida, kuna maeneo ambao vyakula kama kawaida kama ambavyo umesema au?
So unajua kila nchi ina mikoa tofauti. Kuna kama kabila ukoo. Kuna wengine ukoo inataka wanajeshi. Kuna wengine ukoo ni wanatoka tu watu mafamilia wachezaji wa mpira. Kuna wengine ukoo ni wachawi tu. Kuna wengine ukoo ni wezi tu, na kuna wengine ukoo ni Wakristo. Yaani hivyo ndani ya dunia.
Na wengine Waislamu tupo.
Na wengine Waislamu hivyo hivyo. Yaani nchi nzima mikoa yote hawezi kuwa sawa kwa sababu ile maukoo, ile ma culture ile yenye nasema kama tuseme kama unaweza kuwa Mzalamu, mwingine anakuwa Msukuma, mwingine anakuwa Mhema, mwingine anakuwa sijui mnani. Yaani kuna tofauti fulani. Unaelewa tena? Vitu kama hivyo.
Lakini mimi nilikuwa nimetarajia, unajua kuna ile dhana imejengeka, unaambia bwana ukikutana na mtu fulani kutokana na aina ya uvaaji basi anakuambia yule katokea sehemu fulani. Nimeshakutana na watu wengi sana wakimuona mtu amevaa nguo labda ina maua maua mengi, basi anakuambia ile pamutu ya Kongo. Hapa nimekuja kukuta Jimmy bwana ana vazi la mambo kama hayo jamani. Lakini pia nikiangalia hata rafiki zangu hapa wengine hakuna ambaye kavaa hivyo. Naona unyama mwingi umetawala hapa. Imekuwaje Jimmy?
Unajua wao watu kama kina Jimmy Manzaka ni watu wameshatamba sana. Hiyo style ilikuwa inaitwa style ngelingeli. Manga manga, ngelingeli yani vitu vya kuanganga, unaelewa?
Ngeli manake.
Lakini ukutana na watu kama Jimmy Manzaka na staff ya Jimmy Manzaka, tayari tuko watu tumetamba sana. Tumetembea sana, tumejifunza mengi. Na kwa utoto wangu pia ndio nikasema mimi sijazoea vitu vya kuanganga. Kiukweli mimi sijazoea vitu vya kuanganga kwa sababu mimi nazoea kuvaa mtumba. Mimi nazoea kuvaa mtumba namba moko. So angalia hata jinsi zangu wewe mwenyewe ziko kama zina rangi hivyo na zina rangi. Unaelewa? So inatokana na kila mtu mavao, kuvaa kila mtu. Kuna mtu mwingine anaweza kumtana kweli na sio wa Kongo tu. Njoo wale wanaitwa papa. Na sio wa Kongo tu. Sasa kutana hata mtu mwingine alipigia suruali yake mpaka shati lake bonge la shati la ngelingeli, maua maua, mananasi, manyanya nyanya, matomate kama nini, kama vile jezi za makolo mule mule.
Jamani, wanasema kiingiacho mjini ni fashion, watu wanakichukua. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko tunakutana na maneno mengi sana. Moja kati ya neno ambalo watu wengi wanalitumia, yawezekana ukawa hujui asili yake, na leo utafahamu kutoka hapa kwa Jimmy Manzaka, ni ile namba moya. Basi hiyo moya naiona sana kwenye mitandao. Lakini Jimmy hapa amezungumza, amesema kwamba namba moko. Hii namba moya Jimmy vipi? Kwani mnatumia sana hivyo?
Ya najua ile nilianzia sana kwa El Bugatti. Ajis Manara Nambar Moko. Ajis Manara Nambar Moko, la bouche autorisée du monde. Unaelewa?
Tafsiri yake hapo.
Yani Nambar Moko ni peke yake. Ikuja ya pili ule anakuwa yani ni pirati tu. Sio yani ni fake. Yani Ajis Manara ni Nambar Moko. El Bugatti Nambar Moko. La bouche autorisée du monde, yani msemaji anayeruhusiwa kuongea ndani ya dunia ametoka ndani ya daima mbele nyuma mwiko.
Kwa nini Haji Sunday Manara?
No, mimi nilianza kwa Haji Manara nikamuita namba Romoko, nikaingia kwa Yanga pia nikamwambia mpira tunacheza sasa hivi Yanga ni Operation Dragon.
Ikiwa na maana?
Operation Dragon. Si unajua ile mnyama yule anatoa moto fulani hivi, dragon yule pa pa. Sasa wewe hii Yanga sasa hivi unaichukuliaje kwanza? Angalia, mimi nisambia watu, hii Yanga sio ya kina Molinga. Hii Yanga sio ya kina Shishimbi. Hii Yanga sio ya kina nani huyu wa Rwanda huyu anaitwa nani huyu? Ndio mwenye Nyonzima. Nyonzima na tena akasema kama kwa Rwanda na Burundi mwalichukua sehemu yake ni Ndibazonkiza. Kwa sababu Rwanda na Burundi si wanaongea lugha moja. So akatoka Nyonzima na akaingia Ndibazokiza ili tukamate ile sehemu ya Burundi. Tukiangalia sasa huko Shishimbi, sijue Molinga, wale walikuwa na Zahera Mwinyi. Tunakuja kukutana sasa, tunakuwa na kina Yannick Bangala, tunakuwa na kina Immortel Mayele Demo. Tunakuwa na watu kama mtu anaitwa Solda ya Bemba, Dicap Moloko Jesus, Aucho. Afu mwana wetu sasa, ule mtoto wetu wa mwisho unamjua? Unamjua?
Nani?
Yule mtoto akuaje ashukage chini? Feisal Salum, Feitoto. Yaani jina lake Feitoto. Feitoto, lakini mambo yenyewe ndo anafanya makubwa. So mimi nilikuwa napenda bora wamuite Fei kubwa. Wasimuite tena Feitoto. Wamuite Fei kubwa. Yeah.
Hilo ni ombi kutoka kwa Jimmy Manzaka. Hiyo soda ya Bemba, Jezi Moloko. Nataka hii maana ya soda ya Bemba. Maana yake ni
Soda ya Bemba, unajua Bemba ni rais. So Bemba alikuwa rais, unaelewa? Wakati ile Kongo ilikuwa kama nne hivi, kulikuwa yani wakati ile kulikuwa vita vita, kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Bemba. Yani alikuwa anagombania naye urais vile. So ule alijiita Solda ya Bemba. Unajua babake na Juma ni mwanajeshi.
Juma Shabani.
Yeah, babake ni mwanajeshi. Na ndio maana unaona Juma Shabani ni mtu mwenye yeye azoe kucheka cheka ovyo. Na ukiangalia hata ukuta wake, ukuta wa Juma Shabani. Ukuta wa Juma Shabani hawaingiake ovyo ovyo huko. Watatafuta njia sehemu nyingine, lakini huko wanajua kama kuna wale wanaitaka nani? Wanaitaka nani? Makomando. Kwa sababu babake na ni komando. Ni mkomando kabisa, sio nini ni songolo paka, sio songolo pakala.
Huko Kongo hiyo.
Yaani ni vrai komando. Na ndio maana unaona mtoto wake naye achekake kwanza uwanjani, yuko serious na kila kitu. Ndio Juma Shabani, na ndio maana wakampatia solda ya Bemba. Yaani usipime wala solda ya Bemba wala.
Kwani hiyo soda ya Bemba ni Juma Shabani au Jezi Moloko?
Hiyo ni Juma Shabani. Yaani wala soda Bemba hawakuwa na utani. Unajua soda Bemba walikuwa wanakula watu mpaka masikio.
Haya Jimmy, nitarudi kwako. Ngoja nisalimiane kwanza na rafiki zako. Habari?
Safi.
Uko vizuri?
Ya, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa David Mr. Biloko. Ya.
David Mr. Biloko. Biloko maana yake nini hiyo?
Biloko ni kama bitu fulani hivi. Kama vitu fulani hivi. Ndio maana yani inaweza kuwa ni vitu vingi vizuri. Ndio maana Mr. Biloko, mtu ama vitu fulani hivi. Ya.
Biloko naingiliana na Eloko.
Eloko ni kama hajaingiliana sana, sema inataka kufanana. Eloko ni Afalipupa aliongea, hasa mimi ni David Mr. Biloko. Ni zaidi ya Eloko. Yeah.
Ile Eloko alimaanisha nini ile?
Afalipupa alivyosema Eloko huyo, hiki kitu hiki Eloko. Yaani maisha Eloko hiki kitu au Eloko huyo hiki kitu. Yeah.
Na Bakanja?
Bakanja ni kama mambo ya kipindi kile cha ukoloni nini, ni kama jina la mtu alikuwa anatajwa. Sio hata video ilivyoanza mtu anapigwa fimbo.
Oh, ni mtumwa.
Watumwa wale walikuwa wanachapa sana wale. Si unajua tena ukoloni unapigwa fimbo kabisa. Bakanja pia pia pia, mtu analala pale ngangia beti ngakwe na zalimo Kristo. Yani pale walikuwa wanasikia kulikuwa mavitu fulani sijui wewe unajua kitambo ile wa babu zetu wale. Nao mimi naona kama kulikuwa ujinga ujinga fulani. Walikuwa wanafanya mtu akikuwa mwombaji, walikuwa wanafanya ile mamiracle ile mamiujiza ujiza, yani hawakupendi. Lazima uchape fimbo wajue kabisa wewe ni wa ukweli ama nini. Ndio ukiona kwenye ile video ile wanamlaza mtu chini, bakanja pia pia.
Leo tutapata vitu vingi sana hapa kutoka kwa Jimmy Manzaka akiwa na staff yake. Tuna vingi vya kuzungumza naye, lakini nikukumbushe tu Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya kijanja, lakini pia wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original. Naendelea kuzungumza na rafiki zangu hapa, Jimmy Manzaka akiwa na wenzake. Niko kwako mpaka sasa hivi na kuona na uzi wako wa Yanga Sports Club. Kwanza umependeza sana.
Asante, asante, asante.
Nataka nijue ni kitu gani ambacho kilikuvutia kuishabikia Yanga na ulianza mwaka gani kuwa shabiki wa Yanga?
Kuishabikia Yanga nimevutiwa na vitu vingi kutokana na mwenendo wa timu inavyoendeshwa. Unajua Kiswahili muda mwingine. Mwenendo wa timu inavyoendeshwa, na nikaja kuona ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Nikavutiwa tu zaidi. Pia wanachukua watu kutoka nyumbani, kwa hiyo nakuwa naona kama nipo ni sehemu ya familia. Yeah.
Mwaka gani ulianza kushabikia?
Nimeanza kuishabikia Yanga toka 2007. Na saba, 2007. Yeah.
Kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mchezaji gani hapa Yanga wa DRC Congo ukasema haiwezekani, lazima nimshabikie yeye?
Kwa kipindi hicho alikuwepo Mbuyu Twite. Unaona Mbuyu Twite? So namkumbuka mwenyewe mambo yake uwanjani. Ya alinivutia sana na wengine wakazidi kuja na kuja. Nchi kama Kongo imejaliwa vipaji vingi kwa kila idara tofauti tofauti. So ukija kwenye mpira, ukiangalia kama wachezaji ambao wanacheza Ulaya ni wengi, ni wengi kuliko maelezo. Unaweza ukawaleta hata wachezaji ambao wanacheza Ulaya wakacheza kwenye national team na wakakaa baadhi bench, wakakosa hata na first 11 wakaikosa. Baadhi wakakaa bench because ni wengi. Na wengi wao pia wengi wamechukua uraia wa nchi hizo ambao pia walikuja kusaidia taifa wakabadilisha uraia wakachezea nchi hizo. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezaji ambaye anacheza kama Afrika, huku kwetu Afrika, kupata nafasi kwenye national team ya Kongo ni kazi ngumu sana. Yaani kazi kweli kweli, inabidi upambane, ufight ili uje upate nafasi because wachezaji ni wengi ambao wanatoka Ulaya. Unaelewa? Ndio hapo ukija kuangalia kusema mchezaji aitwe kwenye timu ya taifa ya Kongo. Kwanza ile kukaa benchi, usicheze kwenye mchezo husika, ukae tu benchi umeitwa na kocha, ni sehemu kubwa ya furaha kwa ule mchezaji na ni mafanikio yake makubwa sana kuona ameitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu wachezaji ni wengi ambao wanacheza Ulaya, ni wengi sana sana kuliko maelezo.
Wakati tunaendelea kupiga story hapa, miongoni mwa rafiki zake na Jimmy Manzaka yupo Mtanzania na yeye hapa, lakini amejumuika na kina Jimmy kuweza kupiga story za hapa na pale, lakini na yeye kama vile ambavyo umemuona ametilia uzi wake wa Yanga Sports Club. Kikubwa Mpenja TV tumekuja kuzungumza nao kuhusiana na swala zima la soka. Soka ni burudani, kama unavyoona Jimmy Manzaka ni msanii anaimba, lakini pia analipenda soka na inashabikia Yanga Sports Club, na ni miongoni pia mwa washabiki wa Yanga ambao ukikutana naye kule uwanjani anakuwaga na mambo mengi sana kuhusiana na timu yake. Kaka, nataka nijue kiupande wako, ukiwaangalia wachezaji wengi wa raia wa Kongo wanapokuja kucheza hapa Tanzania, tunaona wanapata nafasi na nafasi zao huwa wanazitumia ipasavyo. Tukimwangalia Fiston Kalala Mayele tunaona balaa lake analifanya. Tukimwangalia Jezi Moloko, tukimwangalia Juma Shabani, lakini tukiangalia kule kwa upande wa Simba yupo Henock Inonga Baka, yupo Chris Mugalu, unaona the way ambavyo wao wanacheza. Ukiangalia wewe inakupa picha gani kwa hawa wachezaji wa Kikongo, lakini wanapopata nafasi hapa wanaitumia ipasavyo?
Na wajua wachezaji wa kigeni mara nyingi huwa hawanaga muda wa kupoteza, tofauti na mchezaji wa raia, yani tofauti na mchezaji wa Tanzania. Mchezaji wa kigeni unapofikia swala la mkataba, yeye maneno huwa hataki, huwa mara nyingi anataka hela yake. Ila sisi asilimia ya mashabiki wengi tuna ile kitu kukalili. Mfano mchezaji yupo katika performance nzuri, anajua, lakini pindi unapomsajili mwenzie yule tena ubora wake faini haujulikani. Lakini kumbe ni mchezaji ambao mwenye uwezo. Hata mashabiki wenyewe pia ikana tukua pia viwango vya wachezaji. Sio Simba tu wala sio Yanga wala sio timu ndogo.
Yaani mara nyingi kale watu kwa vipaji na nini vya wachezaji. Kwa sababu unapomsajili mchezaji, kwa yule tena mwingine ushamsahau, kumbe yuko katika ubora, kumbe ingetakiwa uelewane naye, umlipe hela zake na acheze mpira.
Haya, asante. Kaka, naomba wewe uje kwa hapa kidogo mpishane hapo. Niweze naye kuzungumza naye. Zamu yako imefika eh?
Imefika. Next, niyo next.
Tunakwenda kwa zamu
Niyo next. Ukisikia kule hospitali next unaanza kusema si mimi kweli? Kumbe
Wakati kwa situation kama hiyo unakuwa umeenda kupima nini?
inategemea sasa hapo, inawezekana ni malaria, lakini pia labda magonjwa mengine. Next, hata kama umeenda kupima malaria, ukisikia next jamani mimi malaria nakuja huko.
Unaita nani?
Bwana wanaita mwanaume wa Tanga. Mimi wakati tunatambulisha hapa pia ni familia ya Jimmy Manzaka, lakini mimi sio Mkongo.
Wow.
Mimi ni Mtanzania na ni mtu kutoka Tanga, ndio maana wananiita mwanaume wa Tanga.
Mwanaume wa Tanga. Tanga tokea sehemu gani?
Ndio jina langu. Tanga Lushoto. Ni Msambaa original kabisa. Boni Motherland iko pale Lushoto. Yeah. Lakini pia ni moja ya familia ya Jimmy Manzaka, tupo karibu sana na Jimmy Manzaka. Kuanzia kwenye kazi zake za mziki, lakini pia kwenye familia ya michezo. Yeah.
Na wewe ni Yanga au Simba au Azam?
Mimi ni Yanga, tena siku nyingi sana. Ni Yanga ambao nimeikuza kwenye familia yangu pia. Japokuwa nilikuwa sifuatilii sana zamani michezo, lakini nilipokujua kwamba familia yangu ni ya michezo, na naipenda Yanga, basi nikawa pia niko Yanga. Kwa sababu nilikuta bendera wakati nazaliwa napata akili zangu, nilikuta bendera inaning'inia nyumbani kwetu. Nikajua ya CCM.
Kumbe
Kumbe ni ya Yanga.
toka umeanza kushabikia Yanga Sports Club, ni nini kikubwa ambacho umekiona mpaka unasema siwezi kuhama timu? Kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima, una uwezo wa kuchagua timu ipi ya kuishabikia, lakini bado umeendelea kuishabikia Yanga Sports Club. Nini kikubwa ambacho umekiona?
Yani tunasema kwamba ukishakuwa na mapenzi na kitu fulani, sio unafiki, unaweza kudumu nacho siku zote. Ni kwamba hata kama ukimpenda mwanamke au mwanamke ukimpenda mwanamume, sawa, kama tayari ushampenda, hauwezi kurukaruka kwa mtu mwingine zaidi. Kama hujampenda ndipo hapo unaanza kurukaruka. Kwa mimi nilipenda Yanga kwa kuaminishwa na wazee wangu ama familia yangu, lakini pia ikaniingia. Kwa hata kama ilikuja kufungwa na watu wengine, kaja kupoteza ushindi kwa namna moja ama nyingine, niliendelea kuipenda. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza, nakumbuka juzi juzi hapa Yanga ilifikisha miaka 87 toka kuanzishwa kwake. Kwenye mitandao ya kijamii watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana. Sababu tukisikia vile Yanga Sports Club mabingwa wa kihistoria mara 27.
Yeah, ni kweli.
Sasa watu wakawa wanasema ina maana kumbe yani hao wametimiza miaka 87 lakini mabingwa wa kihistoria mara 27, kwa maana miaka 60 yote hao wamefungwa yani.
Imefungwa.
Wewe hii inakuja nini kichwani unapofikiria tu hivyo?
Sasa ni kweli wanaweza wakasema kwamba timu imeanzishwa mwaka ule pale, lakini imepata ushindi ni wamekuwa washindi mara ngapi?
27.
27. Kama unajiuliza hiyo miaka mingine sasa kama 60 na kitu walikuwa wanafanya kitu gani?
60.
Hapana, ile ni historia sasa ya ushindi wake. Ile ni historia ya ushindi wake kwamba hamna timu ambayo ilikuja kuwa juu yake kwenye hiyo miaka 27 yote.
Kwa miaka 4 mfululizo uliopita, tukiacha msimu huu, Yanga Sports Club ilikosa ubingwa wa ligi kuu. Na sasa hivi watani wenu wa jadi Simba Sports Club wanakuambia kwamba wanakwenda kutoa tena ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya 5 mfululizo, na huku nyinyi Yanga mnasema haiwezekani. Hapa ndio mbio zenu za ubingwa zinaanza, na tunaangalia kwa msimu huu mmeanza vizuri. Wewe kama shabiki ukiangalia, unahisi ubingwa utakuja kwenu?
Kwani Simba wanachokizungumza sasa kwamba wanaenda kutoa ubingwa, kwamba wako kwenye nafasi gani sasa hivi wanayofikiria? Kwa sababu mtu ambaye anaongoza huwezi sasa kuanza kujitapa kwamba wewe bwana naenda sasa hivi kutoa ubingwa, ukamwaminisha mtu mwingine wakati bado hujaongoza.
Wanachokiamini wao ni kwamba wanasema hata msimu uliopita, yani mara nyingi nyinyi huwa mnaanza mnaongoza ligi, lakini baadaye wao wakija wakiwapita basi hawarudi tena chini mpaka wanachukua ubingwa.
Achana na historia. Sasa hizo ni masuala tu ya kujifikirisha mwenyewe. Au unajifikiria, yani unajidanganya mwenyewe kwamba unaona mwaka jana ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, basi hata mwaka huu itakuwa. Sasa ni hata itakuwa, lakini bado haijakuwa sasa hivi. Ndio tunasubiri, sisi ni mabingwa tu muda wote. Na sisi hatusemi kwamba labda kwa kubahatisha. Sisi ni michezo tunaiangalia pale ni mtu ambaye anaongoza kwa staili gani. Kama ni mpira position unaangalia huyu kashinda ngapi, kashinda ngapi. Au huwezi kusema jamaa umeupiga mwingi hao alafu umeshinda 38 mwenzako na 63. Hata ukiangalia mashabiki wa Simba, sawa? Sisi tunajiamini, wao wanacheza kwa bahati nasibu. Yaani shabiki wa Simba hawezi kujipost kwamba leo tunacheza mpaka washinde.
Yaani mpaka ashinde ndo anaposti kesho. Ah, tumeshinda 7. Kwa hiyo ina maana hawajajiamini kwamba watashinda. Yaani mpaka ukimwona shabiki wa Simba kaposti, basi wameshinda.
Hesabu ya watani wetu sasa hivi ni sawa sawa na fundi jeneza. Hesabu ya watani wetu sasa hivi ni sawa sawa na fundi jeneza. Yaani anasubiria tu mtu afariki.
Mtu afariki ndo bwana.
Yaani pale wanatombea draw ili
Punguze pengo.
Tuanzie hapo. Kwa nini wewe uliamua kuishabikia Yanga na sio klabu nyingine? Tanzania tuna vilabu vingi.
Ya unajua mimi ndio nikaongea, mimi ni mtu wa soka. Na isitoshe mimi nilianza kushabikia timu Kongo kwa inaitwa Muungano Shalalile. Kwa sababu mimi licha ya mimi kuwa mwanamuziki, wajomba wangu wote wengi sana walikuwa wacheza mpira. Yaani na ile country yetu sisi, mimi naitwa Murega. Kwetu kwa Rega kuna yani tuna kipaji sana ya wachezaji. Unasikia ile Manyema FC, unasikia kama Manyema FC, ile Manyema FC iko kijijini kwetu kule. So ikikuja mambo ya Young Africa, unajua Young Africa sisi tulianza sikia ile nyimbo ya Pepe Kalle. Long time. Young Africa, Yanga moja ya kimataifa. So hatukujua Yanga ni nini. Tulijua kama ni nyimbo ya Pepe Kalle. Alafu ile nyimbo Kongo, unajua Kongo kwa kuimba Kiswahili ilikuwa vigumu. Watu walikuwa wanaimba Kilingala. Sasa tukajua Pepe Kalle ameimba Kiswahili. Unaongea Kiswahili lakini kupata melody ya Kiswahili, Kiswahili ni ngumu. Sio tunaimba tu nyimbo za Kiswahili ni ngumu. Lingala unaweza kaimba kwenye melody lakini Kiswahili ni ngumu. Sasa kila mtu akashtuka. Kama sisi unajua kuanzia Lubumbashi mpaka kushuka huko kote watu wanaongea Kiswahili. Sasa tukajiuliza Pepe Kalle. So ile nyimbo ikakuwa maarufu sana. Yanga Afrika, Yanga moja kimataifa. Na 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 na. Kajuza do. Vipi? Nikafika Burundi kwa sababu Burundi pia nina jina. Kaona kina Saidon Bazon Kiza Aka Leon 10, antibiotic. Respect. Pale nikafika pale nilikuwa na producer wangu anaitwa Mshenge. Mshenge akaniambia, Jimanzaka, nataka uniimbie nyimbo ya Yanga Africa ya Pepe Kalle na kuna nyingine inaitwa Hidaya. Nikamwambia mzee, hii nyimbo naisikiaga lakini maneno sijui, kwa sababu sijui kwa nini, kwa sababu kuimba Kiswahili ilikuwa vigumu. Lakini nasikia maneno tu, nitafutie melody. Nikaanza kwa kama mimi nafanya hii Yanga Africa kuipitia pitia. Sijui Yanga kama ni timu ama kama ni nini. Kutokana sasa story yangu sasa, sikia vizuri hapa. Kutoka sasa, kwa sababu mimi niliingia Tanzania 2009. Ilifikia siku moja niko kwangu Segerea Tabata. Sijakuwa na timu yoyote ya kupenda Tanzania. Lakini mimi mtu wa soka. Na sijajua kama Yanga ni timu. Sasa nikajiuliza hapa hivi timu za hapa ni je, sikuwa nafuatilia kivile 2009 hiyo. Siku moja niko nasikiliza soka, mpira tu hivi. Nikasikia ilikuwa Radio 1, kuna kwa ile habari punde zile. Habari punde nikasikia brrr. Habari punde sasa hivi uwanja wa Kawe, watu wa Simba walikuwa wanafanya mazoezi, wanafukuzwa hapo sijui na watu fulani. Nikauliza ilikuwa mambo ya mpira, watu wa Simba tuongee na kiongozi wa Simba tupate kumuelewa. Nikasikia mtu anaanza, njoo hivyo, sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye uwanja wa Kawe, wa jamaa wa Yanga Africa wanakuja hapa wanatupiga mpaka na viboko. Unaelewa? Sasa pale kwa jinsi mimi nilikuwa kama mtu wa soka, nikakuwa kama mimi napenda hiyo Simba kwa sababu kuwaonea huruma. Sijui unanielewa? Nikakuwa kama mimi napenda Simba kwa ajili ya kuwaonea huruma. Kwa siku chache zile kama mimi nafuatilia nikisikia mpira kwenye radio, unajua wakati ile walikuwa wanaonyesha kwenye TV. Sasa nasikia Simba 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 Simba. Nikakuwa kama vile mimi naanza fuatilia ile Simba. Sasa baadaye kwa kuikaa kwangu nikasikia ile nyimbo ya Pepe Kalle hiyo, hii njoo Yanga Africa. Njoo Yanga Africa. Njoo Pepe Kalle aliimba. Kwenye historia Mayaula Mayele alipita ndani ya Yanga. Nonda Shabani alipita ndani ya Yanga. He, njoo Yanga hii. Changamoto kutia kitu kingine kilinipatia ile nani morale ya kupenda Yanga Africa, wana jina nzuri. Mimi ni Rasta. Unajua mimi ni Rasta. So ukishajipatia wananchi, timu ya wananchi ni jina nzuri sana. Tofauti na Simba. Mimi Rasta. Damu siwezi kataka.
Sifa ya Rasta ni nini?
Yaani Rasta ni mtu mwenye hataki damu. Anataka kuona vitu kama manjano, Makijani, vitu vizuri vizuri, unaona kama mazahabu zahabu, yani peace and love, unajua mtu wa amani. Sasa ukishanionyesha ile Simba, yani naona kama muda wote mimi namwanga damu. So mimi nikaona ile timu ya wananchi tayari kuna kitu fulani uzalendo.
Kwa hiyo Jimmy, tunakubaliana kwamba nyimbo ya wimbo wa Pepe Kalle ulichangia kwa kiasi kikubwa sana kuitangaza Yanga DRC Congo.
Ya kwa sababu hata leo ukiuliza mtu yoyote, mtu mwenye ajue Yanga Africa, ukimwambia tu bwana unajua nyimbo inaitwa Yanga Africa. Kama ajue kama Yanga ni mpira, ni timu ya mpira. Ukimwambia tu unajua nyimbo ya Yanga Africa Pepe Kalle, anakwambia naijua. Alafu kisha kwambia Yanga Africa ni timu, kwa nini asipende? Kwa nini asipende? Kwa nini? Mimi nilipenda mwenyewe nyimbo. Kwa nini nisipende? Na acha niue mwenyewe.
Jimmy Manzaka anasema kwamba anaipenda Yanga, kwa hiyo acha imuue yeye mwenyewe kwa sababu ameanza kusikia toka kitambo hicho na alishawahi kujaribu kutengeneza nyimbo.
Acha tu. Nimeniletea bifu.
Amekuja bifu kivipi?
Unajua Yanga, unajua mimi leo mimi nilikuwa na mashabiki wengi wa Simba tu na wa Yanga. Lakini leo kwa kuona mimi Jimmy Manzaka najitokeza Yanga, mashabiki wengi wa Simba wamenikimbia. Lakini mimi ndio nikasema nini? Hii kuna mpira na kuna mziki. Mimi hata mashabiki wa Yanga, wa Simba nawapenda sana tu. Nawakubali sana, support wanaonipatia naikubali sana. Na mashabiki wa Yanga vile vile nawakubali, lakini mao kuna tofauti ya mpira na nini na mziki. Kama wamenikataa wao, basi mashabiki wa Yanga endeleeni na kunipenda, endeleeni na kunipatia support, na nyinyi pia mko wengi kwanza kuzidi, mko kama sijui, mko kama ma container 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 container. Mwenye atapenda anisupport kwenye mziki, lakini mimi nasema mimi nawapenda wote. Ule mwenye atapenda anisupport, na mimi naona kwenye mitandao wengi wananitukana, wengine wanasema Jimmy Manzaka, huyo Mkongo, sijui koo yake kwanza anachubua. Mimi sichubue. Mimi koo mimi sichubue, mimi ni mweupe, angalia kichwani kwangu. Mtu mwenye unajua
Jamani, namwangalia Jimmy kasema nimwangalie Mkongo, watu wanamwambia ni anafanya kitaulo.
angalia. Mimi sio mtu wa mkorogo mimi. Mimi ni changa na wa Belgium.
Utumii mkorogo Eke mkohogo.
Unaona? Waangalie mtu mwenye anapaka mkorogo kichwa yake haikuwa hivi. So mimi mpango nimechanga na wa Belgium. So wale watu wanaongeongea huko, sijui amejichubua, sijui kakangu Haji Manara akiniposti kule wanatukana. Sijui navumilia, lakini mimi sijipake mkorogo. Waangalie wale wanajipaka mkorogo, mimi najipaka mafuta inatoka Ulaya Ulaya huko.
Lakini kwani mkohogo una shida gani? Huo mkorogo eke mkohogo una tabu gani kwani?
Watu wengine ni vitu tu vyenye havieleweki. Unajua pia mkorogo naye naangalia ngozi ya kupaka. Kuna mtu mwingine anaweza kapaka mkorogo ulifikiri ukue kijani nani njano njano hivi nini, kumbe ndio kuwa blue. Sina kwa miayusho. Sijui unanielewa. Unakosa weusi na unakosa yaani unadunda kabisa. Yaani kuna mkorogo pia. Kuna sura pia zingine zenye mkorogo inapenda na yenye haipendi. So hata mtu akipenda mkorogo unapaka kwa gharama yako, kwa pesa yako. Sio ndio tukamatia mafuta mwesa, unakaanga hapo, unaweka mavitu vitu ndani, unapaka kama vitu vitu. Kuna wengine wanapaka mkorogo wa cement. Hii cement tu ya kutengeneza nyumba hii.
Yes, simenti Jimmy inakuwaje?
Hey, kumbe hujajua. Hey, cement balaa. Kuna mtu anakamata cement tu, hii cement ya kutengeneza nyumba hii. Usiku anajisirita huku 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 huku. Akiamka pale anakamata mayai ya ndani ya mayai. Wa Nigeria paka huku kote. Wewe ukimkutana wiki moja iko kama yani wewe unaona uwepo wako kama mara 10 wangu. Na alikuwa blue.
Haya, huyo ni Jimmy Manzaka, mwanamuziki lakini pia shabiki wa Yanga Sports Club. Leo tumekuja kumtembelea yeye akiwa na rafiki zake, tukiweza kupiga story kuhusiana na swala zima la soka. Kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea kwenye soka. Tunajua soka ni burudani na wala soka sio uadui, kama ambavyo yeye mwenyewe amezungumza. Washabiki kama kawagawa hivi baada ya kugundua yeye ni shabiki wa Yanga Sports Club, lakini ametuambia pia kwa sababu anaipenda sana Yanga, hajali wala ni. Sasa sijui kama hii na ukweli au vipi. Jimmy, wakati tunamalizia malizia hapa, tuzungumzie kuhusiana na ile style ya Fiston Kalala Mayele ya ushangiliaji. Ujue wengi wanaifanya tu ile style. Wengine kila mmoja anazungumza kivyake, mwingine labda anasema muda bado, mwingine sijui hivi, labda kupitia wewe unaweza ukatuambia ile style inamaanisha nini?
Wanadedemeka, wanapapasika lele, wanashikika wakiona Yanga Afrika ina mayele. Pole pole. Rededede rededede mbi.
Tupe sasa maana wenzako umetuacha njia panda.
Unajua Fiston Mayele ile kunaambia pa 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 pa. Yaani naambia kama niko na hesabu. Muda bado. Inatakiwa mimi njoo nitoke meilleur buteur. Meilleur buteur yani mfungaji bora. Njoo naambia pa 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 pa. Pa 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 inakuja pa. Pa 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 pa. Baadaye mbrr mbrr mnatetemeka wote. Baadaye mimi nachukua hizo goli zote, mimi nakuwa number 1 kwa kufunga magoli. Njoo kunaambia mbrr mbrr mtatetemeka. Na yule mnajifanya sijui na Mungu yuko na goli 9 sasa hivi asubiri atapata brr brr king. Sijui unanielewa? Hivyo hivyo.
Hiyo maana jamani tumeipata kutoka kwa Jimmy Manzaka. Tumezungumza vitu vingi sana sana. Jimmy ni mwanamuziki. Yawezekana akawa labda alituandalia kitu kwa ajili ya Yanga Sports Club. Bwana Jimmy, ushatunga nyimbo kwa ajili ya Yanga?
Nyimbo ya Yanga ipo. Na ipo YouTube sana tu. Sema watu wakiingia YouTube wanaandika pale Jimmy Manzaka, wanaangalia Yanga Ra, pia wakinifuata Instagram Jimmy Manzaka aka Mfalme wa Rumba, so wanapata stories zangu zote. Alafu tena leo mimi nafurahi niko na Mpenja TV. Baraka Mpenja mwenyewe namkubali. Akisa zile zote akashika, akafanya nini, akamkamata, akaweka. Hata kwenye ile nyimbo yangu nasikia ile nyimbo yangu ya Young Africa nilimwibiaga kama kavitu kidogo. Sasa TK Master anampatia Muluku Jesus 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 Jesus. Nimezokiza huo. Na mimi nikapata kama Baraka Mpenja kidogo kidogo. So tena kasema kama nyimbo yangu inajulikana sana Young Africa, na wana Yanga waendelee na kuisupport, na haitakuwa moja tu kwa sababu zitakuja nyingi sana. Enalilia Yanga Africa, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu Jese Baba kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki. Injinia Ersa uliotuahidi,
Ngoja kwanza hii burudani Jimmy, tulia kidogo kwanza. Hii burudani unajua mimi naitaka. Alafu sitamani kama tuwe tumekaa kwa sababu na imani tukikaa kuna vibe tutakuwa tulipati. Mimi nataka tutafute sehemu kwanza, hebu kwa pale. Hii inatakiwa tusimame. Tutapata lenye umeona. Tunapata burudani sasa kutoka kwa Jimmy Manzaka, na huu wimbo ni maalum kwa ajili ya Yanga Sports Club. Hili ni chama lao. Mimi nawakabidhi mic na waacha waendelee na mambo yao. Nijifunze leo. Sijui nitaweza.
utaweza.
Tuendelee kuangalia.
Utaweza.
Mambo madogo
Nyie mimi mbaya mimi. Sasa leo hapa mtanipa max.
utaseketa loketo.
No.
Asha, kuna muda utaacha kamera huko uje na wewe huko, kwa sababu mara nyingi nakuwa naambiwa jamani, Asha siku moja moja na yeye tumuone mbele ya kamera. Sasa leo mtamuona.
Asha Mavoto, Asha Mavoto, yeah.
Jimmy, kazi kwenu Yanga Sports Club.
Umeona? Jeni. Analilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria.
Tuko nyuma yako,
Pongezi zetu Jese baba ye, wala tunakuombea Mungu tubariki.
yako nzuri
Injinia Ersa uliyotuahidi, sasa leo hii tunaona kweli
ubingwa.
Ale Mayele Fisto Kalala Eyangara tiki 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 Feitoto Mwamnyeto Bakari Saido Naniye Naniye tiki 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 bigidi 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 Twende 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 paku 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 di digi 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 di baada tatu digi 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 tetema na ngoto ke gigi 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 kimbe tede tede gigi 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 gigi.
Eyangara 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 eyangara.
Mtajua mjue.
Yes, yes, yes.
Mtajua mjue.
Yanga raha, Yanga raha au vipi?
Yaani nimecheza mpaka nimechoka jamani.
Alafu sikia watu ambao wanaangalia Mpenja TV wote. Sawa, hapa kuna bendera ya timu, hapa kuna bendera ya waganga.
Haya.
Ndio maana nilisema nini? Nikasema hivi. Kwa nini usipende rangi? Rangi, sifa.
Sio mwenyewe.
Kama vile rasta. Unajua rasta ni mtu wa peace and love. Moyo yote uko motema pembe, polele, yani kieupe jeupe. Wewe pendana na vitu hivi vinajaja madamu bwana. Tunakuwa kama tunarudishana kule Afghanistani bwana.
Uzi wenyewe unateleza ujifulo yani Kikaa kwanza mwenyewe ni unaweza ukavata kwa mtoko.
Hapana.
Sometimes unaenda kazini hivi unatoka hata kimtoko na jezi ya Yanga, hata ukichomekea inanata tu fresh. Yaani kimuonekano tu mwenyewe
Yangu hii hawajaiona fresh.
Jamani, Jimmy anaonyesha jezi kwanza.
Unaiona hiyo? Hiyo unaiona hiyo? Namba 13 wa Yanga.
J Manzaka, Jimmy Manzaka hiyo.
Huyu namba 13. Ikitoka El Bugatti, Jimmy Manzaka hapa anafuata. Namba 13 yani. El Bugatti kule vile kwenye mtandao. Sio utani kuona mwanamuziki kama Jimmy Manzaka mfalme wa rumba hivi anapambania Yanga, ujue kama kuna kitu fulani pale. Sio utani. Mfalme wa rumba anajiingiza, aishajiingiza tayari ndani ya mambo. Waikae pembeni, waikae pembeni. Kuna watoto fulani sijui walikuwa wanapiga piga masingele wajifanye wao wanaenda, sasa hivi wanajutia. Wale watoto unawajua?
Siwajui.
Kuna mtoto fulani sasa aje, kakaangu umenidanganya wewe, umeenda kule mimi nibakia nini na nini. Wewe dogo hauna nafasi, wakubwa zako tuko pale. Kaa kimya wewe.
Haya, Jimmy Manzaka ndivyo anavyomaliza hivyo, na rafiki zake tulikuja kuwatembelea huku Sinza kuweza kupiga story kuhusiana na swala zima la soka. Tunafahamu ya kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na wachezaji wengi wa kigeni hususan kutoka DRC Congo. Miongoni mwa klabu ambayo inachukua wachezaji raia wa Congo wengi ni Yanga Sports Club. Tunafahamu yupo Fiston Kalala Mayele, yupo Jezi Moloko, yupo Juma Shabani, yupo Heritier Makambo, pia yupo Chico Ushindi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatabiriwa mengi sana katika klabu ya Yanga. Mimi nikwambie Mpenja TV hatuna la ziada kutoka hapa Sinza. Tumeweza kuzungumza vitu vingi sana na mfalme wa rumba kama ambavyo yeye anajiita Jimmy Manzaka akiwa na rafiki zake. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, anapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Boy. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.